Katika viungo vya wanadamu, ulimi una mchango mkubwa sana katika maisha yao, na ningependa kujua kutoka kwa Sheikh wangu Sheikh Lethome. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shakombo.
Naam, tuelezee ama tupatie faida ya matumizi mazuri ya ulimi katika hususan ukitizama kama sahii Kenya tunaelekea katika wakati wa uchaguzi. Tupatie faida katika swala kama hili.
Kweli kabisa Shakombo, ulimi ni miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu, lakini unaweza kuutumia vizuri ama vibaya. Hivi sasa na tuko katika msimu wa uchaguzi na siasa, tunaona ulimi unatumika vibaya sana, na ndio tunaona kuna hili swala la hate speech, maneno ambayo natija yake ni kuleta uchochezi na kuleta vurugu. Je, Uislamu unasema nini kuhusu hilo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, yeyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya Kiyama, basi aseme la kheri au anyamaze. Kwa hivyo ikiwa unajua lile jambo ambalo utalizungumza halina kheri ndani yake, ima litamuudhi mtu atakayelisikia au litazua vurugu, basi la sawa ni kunyamaza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, muogopeni Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu na mseme lile ambalo ni la sawa. Kwa hivyo ulimi huu unaweza kuleta maafa makubwa sana. Na tukiangalia madhambi ambayo yanatendwa na ulimi, kuna kusema uongo, kuna kusengenya, kutoa ushahidi ambao si wa kweli, kueneza fitna baina ya watu. Hayo yote ni maafa, baadhi tu ya maafa ambayo yanaweza kuletwa na ulimi. Lakini pia ulimi ukitumika vizuri ni kiungo ambacho kinaweza kuleta maslaha baina ya watu, watu wanapoteta, kueneza hata neno la Mwenyezi Mungu. Na hivi sasa tunaeneza haya maneno ni kwa kutumia ulimi. Kwa hivyo hiki ni kiungo ambacho kikitumika vizuri kina manufaa makubwa sana na ni neema kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kiungo hiki kikitumika vibaya kinaweza kuleta fitna kubwa sana, na fitna ni mbaya hata kuliko kuua. Kwa hivyo tahadharini, tukitumie kiungo hiki kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran, jazakallahu khair.